Habari, karibu tena Mziwanda Bakers. Leo nitapenda kushare nanyi jinsi nimeremba keki zangu hiyo ya graduation na keki ya birthday. Nafanya keki zote mbili kwenye video moja. Naamini kuna chochote utakachopata. Kama ni mgeni kwenye channel hii, naomba subscribe. Naomba pia ulike ili niweze kupata moyo wa kuendelea kufanya videos nyingi, pia unipe support. Nijue tuko pamoja. Karibuni. Hapo ninaanza kuandaa keki zangu kama hivyo. Hapo naanza kupaka bodi chini na bebanisha keki. Kuna keki ambayo nimeelezea zaidi jinsi ya kufanya hivi. Unabebanisha keki zako hivyo. Hapa sikuwa na turntable, kwa hiyo sijatumia vifaa maalum sana vya keki. Hapo nimetumia bodi zote mbili nimebebanisha, ndio imenisaidia kuwa inazunguka. Kwa hiyo sio lazima uwe na kile kibao kinachozunguka. Hata hivyo unaweza ikafaa. Hapo naingia keki yangu ya pili ambayo ndio ile ya birthday. Yenyewe nitatumia pinki kwa sababu naipambia pinki pia juu. Basi hapo keki yangu ndio hivyo ya round. Naimalizia na yenyewe kwa kutengeneza vizuri. Naziacha zinakauka kidogo kwa sababu naweka fondant. Na fondant ninayotumia ni hii kampuni inaitwa Blue Bead. Hii ni ya special ready made. Sijatengeneza mwenyewe kwa kweli. Iko straight sana, inavutika vizuri mno. Nadhani unaiona ilivyo. Hapo sasa unatakiwa unaivuta vuta, unainyoosha ili iwe nzuri, iwe laini yani, ipate joto joto. Hapo naandaa chini, hapo nimepaka mafuta, mimi huwa naweka mafuta ambayo unaweza kutumia Kimbo, unaweza kutumia Blue Band. Huwa siweki unga ili fondant yangu isiwe ngumu, isiwe haina maji yani, iwe nyepesi kunata kwenye keki haraka. Sasa hapa jinsi ya kuweka fondant nadhani unaona, nazunguka nayo hivyo. Unaona kuna hizo pembe kama hivyo ninavyofanya, lazima uitengeneze kama sketi chini kwanza. Lakini ona hapa, unaona hiyo inaweka engo, kwa lazima uinyooshe chini kwanza ikae straight, afu hapo ndo unaenda unaikandamiza hivyo. Lakini ukienda nayo unashuka nayo moja kwa moja haiwi. Unaona hapo? Unaona inakataa. Kwa hapo lazima tunyooshe chini ndo unaweka vizuri. Kwa hapo unakuwa umepata keki yako. Kwa hivyo hapa nimeamua nitumie mkasi kwa sababu bodi yangu sikuwa na turntable pana, nikapenda nitumie mkasi kukatia. Hizo ni pasi, nanyoosha engo zangu sehemu nilizogusagusa na mkono, basi nanyoosha kupata mlingano. Hiyo ni keki yetu ya pili na yenyewe naenda nayo hivyo hivyo kama nilivyofanya ya kwanza. Mchezo ni ule ule, unainyoosha chini kwanza ndio unaweza kwenda kufuatia juu kuitengeneza. Bila usipoitengeneza chini haiwezi kukaa sawa, lazima uvute hivyo kama unavyoona, unaiweka sawa fondant yako, fondant inanyooka vizuri kabisa. Unaenda nayo sambamba, unanyoosha chini kwanza, ndio unaenda unailazia fondant yako inakuwa hivyo. Basi unachukua roll cutter kama iko tayari, basi unakata, unatoa ile ambayo imezidi yote kwenye keki. Hapo unanyoosha kama kawaida, unanyoosha keki yako, unatengeneza hivyo. Keki zetu ziko tayari, zote mbili ziko hapo kama unavyoziona, tayari kwa kufanyiwa finishing. Hapa na hiyo piping bag na hiyo nozo, nozo ni ya nyota nyota namba 30. Jinsi ya kuweka bata kwenye mfuko, mimi huwa napenda kutumia glass. Unaweza kutumia glasi, kama una glass basi mkono wako unautanua vizuri kama glass, unabana namna hiyo. Bata yetu imeingia vizuri kwenye piping bag, kwenye hiyo mifuko. Hiyo mifuko inaitwa piping bag. Kama una piping bag unaweza ukatengeneza mwenyewe kama koni. Basi hicho ndio kifaa ambacho tunaendelea kupambia nayo keki ile ya birthday. Kama hivyo unavyoona, natumia piping bag na nozo kupata hayo maua. Sasa mnavyoona tunavyofunga zile edge, tunafunga kule chini vizuri, kulikuwa kuna uwazi nini. Kwa hiyo hii ndio kazi yake kubwa, inafunga ule uwazi na kupendezesha keki yetu. Kwa kitaalamu huwa tunaita boda. Huko ni kufunga boda. Sasa hapa kwenye hii keki tunamtumia princess, Hizi ni stika za kawaida. Ndio maana nimesema hizi keki za leo ni nyepesi, ni faster sana yani kutengeneza. Kwa hiyo ni stika hiyo nimeichagua hiyo, namtoa huyo hapo, nambandika pale. Yaani keki yako ina muonekano huo mzuri, lakini kwa wepesi mno kama unavyoiona. Stika yako imelala vizuri kabisa. Sasa hapa hiyo piping bag nyingine tunaiandaa kwa sababu ya kuandikia majina. Nakata hapo, inakuwa haina haja ya kuweka nozo nyingine. Kuna nozo za kuandikia majina, lakini mimi naokoa muda, nafanya na matumizi pia, na bana matumizi ya kuchafua chafua mifuko, umeweka huu, umeweka ule, umetoa, umechanganya icing sugar zote ni rangi moja, lakini wajikuta umetumia mifuko mitatu rangi ile ile, lakini mifuko kama mitatu, kisa unatafuta ua au nozo ya kuandikia. Kwa hiyo nimeitoboa piping bag yangu hivyo, basi naandikia hayo majina, lakini ndani kuna nozo nyingine ambayo naweza nikaitoa nikaendelea nayo tena. Naihitaji pia hiyo nozo tena kwa kutengenezea maua. Unaona hapo imemaliza kazi yake, naweka pembeni. Napata tena maua yangu kwenye nozo kama vile ilivyo, bila kuenda kutengeneza tena icing sugar nyingine kuweka rangi, tunatumia hivyo. Kwa hiyo saa nyingine ukiwa mjasiriamali lazima ujue kubana matumizi. Kubana matumizi ndio sehemu yako ya faida. Basi maua hayo ni simple tu, unazungusha hivyo kwa kutumia hiyo nozo. Nozo ni namba 30, yani vinyota nyota. Basi hapo umemaliza kazi yako na hiyo nozo yako ya pink. Hapa tumechukua kijani, tunaweka zetu majani sasa hapo. Nadhani unaona majani yako tayari kukamilisha maua hayo, yawe na maana kamili ya kuitwa maua. Basi keki yetu ya princess inamalizikia hapo kwa kufungwa ribbon. Hiyo huwa ribbon hii inapamba bodi. Bodi inapendeza. Hiyo kifaa ninachokitumia kinaitwa gun glue. Gun glue ni kibunduki cha moto. Gun glue ni bunduki ya gundi. Okay. Ina gundi ndani yake. Basi hapa tunaingia keki yetu ya pili ambayo ndio keki ya graduation. Tunaiendeleza kwa design kama hiyo unavyoona, tunaikamilisha keki yetu. Hii ni ya mtoto wa kiume, tuna prefer kumtumia rangi ya blue. Hapo tumeikamilisha na yenyewe bodi yetu imefungwa kwa rangi ya njano au gold. Sasa hichi kifaa kinaitwa stencil. Hii stencil unaweka kama hivyo, unaweka juu ya keki. Hayo maandishi unayaona hapo meupe, basi yanahamia kwenye keki yako. Keki inakuwa nzuri. Inapata hizo picha, picha ya kofia na hayo maneno ya congratulations. Natumia panga boya langu, unafuta vizuri ile yote icing sugar iliyoko pale juu. Unaitoa taratibu. Nadhani maneno unaanza kuyaona na picha ya graduation, kofia inaonekana, congratulations inaonekana. Basi hapo unakuwa uko tayari. Unahakikisha umeyafuta vizuri hayo maneno, umeipunguza ile icing sugar juu ya yale maneno ili tupate muonekano wake mzuri. Basi hapo tayari, tantara, tayari umepata congratulations na kofia yake chini. Na unaona jinsi gani ilivyokuwa nyepesi. Basi tumemalizia hivyo. Nashukuru sana kwa kuangalia video yangu. Karibu sana Mziwanda Bakers. Naomba uniulize chochote unachokitaka, pia naomba unipe maoni yako, nitapokea. Naomba usisahau kulike video zetu. Karibuni sana Mziwanda Bakers.